Nilibisha, nilibisha, mama aliponambia, ukipenda jeuri kwisha, leo nashuhudia, hayapiti madakika, simu sijampigia, yani sili kupitisha, sauti nsiposikia. Kama kupendwa ndo huwaga hivi, mi mwenzenu chizi na ugulia.
E bana, mtazamaji wa 7 Media, leo tumekutana na mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Mbosso Khan, na leo tutazungumza naye kupiga naye story mbili tatu. Huyu jamaa bwana, hadi geto lake naona kuna picha kibao sana za Mbosso Khan. Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Baharan Bihaki.
Ya bunaya. Mbosso wote nzio waimbe. Mtoto anatukamata kwenye melody tu huyu.
Nilibisha, nilibisha, mama aliponambia,
Baharan Bihaki. Bwana, tunaona geto kumejaa sana picha za Mbosso, alafu nikaona juzi kama Mbosso ameziposti hivi nini, ameposti geto lako nini, mwisho kama hiyo. Nataka kujua ni kwa nini kwanza unamshabikia mshikaji?
Basi napenda kwanza mahadhi ya nyimbo ambazo anazoimba. Basi tunapendea hivyo tu.
Okay. Na labda imekugharimu kiasi gani ku express ushabiki wako kwa jamii kwamba unamshabikia Mbosso? Yaani unatumia nguvu kiasi gani labda, au ni mambo yanaenda tu simple watu wanakujua?
Hivyo hivyo tu, ni kawaida sana unaona.
Okay, sawa. Labda ulishawahi kukutana na Mbosso?
Haya, nishakutana naye.
Hiyo ilikuwa ni kipindi gani?
Ni hivi juzi alivyotoka hospitali tulionana.
Okay. Huwa mnawasiliana mara kwa mara?
Nawasiliana.
Sasa wewe unaongea naye kitu gani labda ukiwa unaongea naye?
Mara nyingi tu namjulia hali yake jinsi anaendeleaje. Sababu bado mgonjwa. Mara nyingi tu ni kumjulia hali tu basi.
Na ulivyoenda kwake, ulienda kwake juzi?
Alikuwa kwake, alikuwa hotelini.
Hoteli. Au ulienda na maana uliongea naye ukamwambia bwana nataka nije nikusalimie? Okay. So ulivyofika ukamkuta na hali yake labda ulijisikiaje?
Anajisikia vizuri, jisikia vizuri sana kwa sababu aliniambia kwamba jana hali yangu ndio ilikuwa sio nzuri, ya leo kidogo naona niko vizuri. Kwa hivyo niambia tu vile basi mimi kajikuta tu ni mtu mwenye furaha basi.
Ulienda na matunda mzee? Unaenda kumuona mgonjwa ueleweki hata matunda umeweka wapi? Matunda alikuwepo?
Sikuenda nayo kwa sababu hiyo si kwa kama ghafla ghafla tu hivi bwana njoo. Kwa ghafla ghafla.
Okay. Lakini hiyo ilikuwa ni mara ngapi mnaonana?
Hii ni mara ya pili tunaonana.
Okay. Ya kwanza ilikuwa mmeonana vipi, kwenye mazingira gani?
Kwanza tulikuwa tumeonana mazingira alikuwa juu juu Sinza. Ile hii tunaonana ni mara ya pili. Ama kwanza alikuwa juu juu, mambo mengi, alikuwa na kikao. Tukaongea kidogo tu ila akaniambia tutaonana, ndo ubize ubize ndo matatizo yakamkuta.
Lakini sasa hivi tunaona pia jamaa Mbosso hayupo tena WCB. Labda wewe kama shabiki wake, nini ambacho unakitazama kwa upande wake? Labda kuna vitu unahisi vitapungua ama unahisi moto utakuwa ule ule tu ambao ulikuwepo akiwa WCB?
Talent anayo. Kama talent anayo basi nani huu mishipa itakuwa ile ile tu. Ila kikubwa tu ni mazoea tu. Kwa sababu kule amezoeana na watu, lakini talent kubwa anayo. Kwa hiyo kuna vitu vizuri vikubwa vinakuja.
E bana, kutokana na kauli ambazo zilithibitishwa na Diamond Platnumz mwenyewe kwamba rasmi wamemruhusu Mbosso kwenda kuendelea na maisha yake ya kujitegemea. Sasa mimi natamani kuuliza swali kwamba unahisi kwamba ataendelea kuwa vile ambavyo alivyo kama alivyokuwa WCB ama kuna vitu vitapungua? Maana tumeshashuhudia baadhi ya wasanii wakitoka kwenye lebo, kuna namna wanabadilika kuanzia lifestyle, lakini pia hata vile ambavyo wanaachia ngoma na kwenye masuala mazima ambayo yanahusiana na muziki, pia vitu vingi huwa vinabadilika sana. So wewe kama shabiki wa Mbosso ama ni mtu ambaye unafuatilia muziki wa Tanzania na nje ya Tanzania, unadhani kwamba labda Mbosso inaweza ikamwathiri kidogo kwenye hii kutoka WCB au imekaa kaa vipi? Hebu tuandikie kwenye comment hapo. Hii ni 7 Media na mimi ni King DI.
nilibisha, nilibisha, mama aliponambia, ukipenda jeuri kwisha, leo nashuhudia, Hayapiti madakika, simu sijampigia, yani sili kupitisha sauti nsiposikia. Kama kupendwa ndo waga hivi, mi mwenzenu chizi na ugulia. Kama kupenda ndo waga hivi, mi mwenzenu chizi ugulia. Asanteni sana.